Okay.
Wewe ujue, na si itakutoa wewe.
Eh.
Juu wewe nikikutoa haitakuuma.
Mhm.
Wewe nikikutoa haitakuuma.
Eh.
Sasa natafuta mtu yenye itakuuma. Kama wewe ni mwanaume natoa bibi yako.
Eh.
Kama wewe ni bibi natoa bwanako. Ama nitoe mtoto.
What? Kai. Oh, unaua mwenye itawauma.
Itawauma.
Oh, ukimuua yeye ambe.
Ai, kwa na mchawi. Ni bishop.
Bishop ndiye alikupeleka Marine Kingdom.
Bishop. Bishop ndiye amenipeleka huko.
Eh. Umefanya nikashtuka.
Nakwambia story hatujaanza. Ni bishop ndiye amenipeleka huko.
What? So unaua tu mtu bure.
Shetani ananitumia. Hivyo, na alikunywa sumu.
Ah.
Alikunywa sumu. Mimi sikuwa ati sijui accident ama nini, hapana.
Mm.
We mwenyewe ujiue.
Mm.
Ni sumu.
Mm. Moja tubakishaka ka kijana kako na nguvu.
Kijana kanafanya kazi vizuri. Unajua sasa bado naua watu. Niko 2009 niko primary.
Eh, eh.
Nilikuwa na nguvu sana. Nilikuwa na nguvu sana.
Nasema huyu kijana ako na nguvu, anaua, acha tubakishe yeye.
Mimi hata na nilikuwa msiri kabisa.
Mm.
Msiri kabisa.
Na mtu akikufa unaenda unahudhuria mazishi.
Si udhuri, naenda kumwangalia akiletwa.
Akiletwa kutoka.
Akiletwa kutoka mochari. Lazima niende niangalie.
Oh, lakini huwezi hudhuria mazishi.
Siwezi hudhuria. Wanampea masharti. Na usipopata fuata watajua vile watakuondoa.
Mm. Sema sharti yako ilikuwa gani? Uue na umuone.
Sasa mimi ilikuwa nimuue, niende ni confirm.
Eh. Mhm.
Na nini nachomeka
So unaweza sema hii kamera izime na izime.
na izime hivi. Hivyo ndio nilikuwa nafanya nikiwa high school.
Wacha ni confirm kama inawaka. Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV, and today we have a brother who is ready to shock you with his life experience story. So, without wasting so much time, let's listen from him. Bro, ni aje?
Yes. Niko fit.
Uko fiti? Hey, na huyu amekuja kunishtua jo. Ukoje?
Mimi ni Mluya.
Ni Mluya, mtu wakoje?
Ni Mungu. Niko salama.
Habari ya Uluyani.
Labda yako.
Umetoka Uluyani ama ni wapi?
Nimetoka Bungoma, Western.
Bungoma.
Western.
Leo ukikuja umetoka wapi?
Nimetoka Murang'a.
Karibu sana.
Kiharu constituency.
Okiaru. Karibu sana kwa show.
Kwa jamii. Nashukuru.
Nimefurahi venye umeweza kujitokeza ukaweza kushare your story with our viewers, and I believe our viewers wanaenda kulearn from your story.
Yes. True.
So without wasting so much time, nataka kwanza ukaweza kujiintroduce wewe ni nani, then from there tutaanza story yako.
Yes. Yes. Nashukuru sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Obadia Wanyonyi.
Mm-hmm. Yes.
Kwetu ni Western Bungoma, lakini kwa saizi naishi Murang'a.
Uh-huh. Okay.
Na yote nashukuru Mungu.
Okay.
Nimekuja leo, story yangu natumai itasaidia watu wengi sana.
Mm. Yes.
Mungu, naomba Mungu anitumie kama njia ya kuweza kusaidia wengine.
Mm. Yeah.
Yes.
Karibu sana. Tupe story yako inaanzia wapi bro?
Nashukuru sana. Mimi nilizaliwa Western Bungoma mwaka wa 1994.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilizaliwa kwa familia, baba yetu alioa bibi wa kwanza, sasa mama yetu.
Mm.
Tulizaliwa watoto wanne vijana peke yetu.
Yes.
Mimi ni kijana wa pili.
Okay.
Haikuwa rahisi vile.
Mm-hmm.
Kulikuwa na kung'ang'ana kiasi, kung'ang'ana kiasi, lakini ilipofika 1998 babangu na mamangu wakaachana.
Yes. Mm-hmm.
Hapo sasa ndio maisha ilibadilika. Na hiyo ndio mwaka nilifaa kuanza shule.
Mm-hmm.
Mamangu akaondoka, mimi nikaanza shule tu hapo.
Mm-hmm.
Katika hiyo harakati ya kuanza shule,
Mm.
mimi nilianza kupata ndoto zingine za kiajabu kabisa. Na ndoto zangu zilikuwa zile za kama movie.
Mm-hmm. Mm.
Ukiachia hapa kuota, kesho utaanzia hapo.
Mm. Oh, unakuja unarudia pale.
Unaanzia hapo penye kama umefika Nairobi, kesho utaanzia ukiwa Nairobi.
Mm.
Uendeleze. Hivyo, hivyo ndio ilikuwa.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ndoto zangu zilikuwa zile za kukata watu.
Mm-hmm. Za kukata watu.
Kukata watu na mapanga.
Eh.
Kukata watu na mapanga.
What?
Sasa ikaendelea, ikaendelea. Hapo mahali tulikuwa tunaishi kwa babu, tukahama tukaenda mahali kwingine. Sasa hapo penye tulihamia ndio hizo ndoto zikafanya nini? Zikaanzia hapo. Sasa mimi ilikuwa kama movie kuota.
Mm. Mm.
Nikilala leo niote nifikishe mahali fulani, ifika asubuhi, kesho yake nikikuja usiku.
Yes.
Hapo ndio nitaanzia. Ikaenda, ikaenda, ikaenda mpaka miaka 7 tukahama hapo tukaenda kwingine.
Hawa watu walikuwa unakata kwa ndoto walikuwa watu aina gani?
Ni watu najua.
So unaota tu unawakata.
Yaani nikikutana, ukiota kwa, unaona sasa ukipitia mahali ukutane na mtu ni panga.
Eh. Mm. Mm.
Na ni kwa ndoto, ukikutana na mtu ni panga.
Mhm.
Hivyo sasa hiyo damu ndio nataka peke yake. Damu, damu, damu.
Mhm.
Hiyo miaka 7 yenye tuliishi hapo, hiyo ndio ndoto nilikuwa naota.
Mhm. Mm.
Tukahama 204, tukahama tukaenda kwingine.
Mhm. Kutoka hiyo mtaa. Na before uhame ulikuwa umekata watu kama ngapi kwa ndoto?
Huwezi jua sasa, ujue ni ndoto huwezi hesabu. Yaani ile wewe ni kukata tu, na tena unajua ni miaka hata below 10 years.
Oh, ya.
Imagine below 10 years naota ndoto kama hiyo kabisa.
Hiyo ni ya kushtua isee. Hiyo ni ya kushtua.
Na wakati huo sasa si nimeanza shule.
Mm. Eh.
Shule hakuna kitu nashika.
Mm.
Imagine mtu umefika class 3, hata ABCD hujui ni nini.
Mm. Mm.
Na unafunzwa unaenda shule.
A, B, C, D.
ABCD hujui ni nini. Nikaenda class 2, nikaenda class 2, nikarudishwa class 1.
Yeah.
Juu hakuna kitu najua.
Mm. Mm.
Ndio naambia watu kuanzia leo, mtu ajue spirit are very much territorial.
Mhm.
Kuna mahali unaweza hamia kila kitu yako ishikane, ifungane kabisa.
Mhm. Mm.
Watoto hawasomi, haupati mtoto.
Yes. Mm. Yeah.
Vitu kama hizo.
Mm.
Tukahama tukaenda sehemu nyingine.
Yes.
Hiyo sehemu maisha yangu tena ikabadilika na hapo.
Yeah.
Ilikuwa 204 December.
Mm. Yeah.
Sasa 205 ndio nikaenda hiyo shule nyingine. Sasa nilikuwa class 3 nikitoka huko. Juu sasa sikuwa nashika kitu, ikabidi nirudie class 3.
Yeah.
Akili yangu ikafanya nini? Juu tumetoka huko mahali kulikuwa na vitu, akili yangu ikafanya nini?
Mm.
Ikafunguka.
Mhm.
Kuanzia 205
Mm.
sijaienda below 3, position 3.
Mhm.
Position nikienda chini sana ni position 3.
After mmehama.
After tumehama tumeenda kwingine.
Okay.
Nikaenda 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 hivyo.
Mm.
Maisha ikaenda, unajua sasa ni mama wa kambo. Unaona 202 2000.
Yeah. Yeah.
Nikwambia 98 mama alienda.
Yes.
Sasa 2000 mama mwingine akakuja.
Kukuja babaka akaoa mtu mwingine.
Akaoa mtu mwingine.
Yes.
Sasa mambo sasa ndio tena ikabadilika kabisa. Sasa tukihama tukienda huko 204 tulihama na mama mwingine.
Mhm. Oh.
Sasa mama ilikuwa tu anakuja shule, akiona kuna wakati anakuja anatuangalia shule, anatuletea tu shopping kiasi hivi, tunguo hivyo tu ndio tulikuwa tunafanya.
Mm. Yes.
Sasa ikafika vile niliendelea hivyo kusoma kusoma, maisha ikabadilika, nikakuwa mwerevu kabisa.
Mm. Mhm.
Adui, wivu inakuanga adui mkubwa kabisa.
Mm. Yeah.
Sasa wivu ikaingia.
Mhm.
Nikifika class 4, nikiwa nimekaa class hivi, macho yangu nikaanza kuhisi iko na uzito fulani.
Mm.
Unaona vile mtu huwa anahisi kulala, usingizi mingi hivyo.
Na usingizi mingi. Mm.
Sasa macho ikaanza kufanya kuwa na hiyo shida, hiyo tatizo.
Mhm. Mhm.
Halafu nikiangalia kama mmea uko green, mi naiona yellowish
Eh, kama ule.
hivyo. Kama ule nikiutazama hivyo ni yellow na ni green hivyo.
Mm. Mm.
Kutoka kwa macho sehemu ya kichwa huku nyuma.
Yeah.
Unajua sasa mtu akiwa na depression huku nyuma inakuanga na shida, anaumwa na kichwa na huku nyuma.
Yeah.
Sasa kichwa ikaanza nachanganyikiwa, kung'ang'ana na mwili unakaa kama unachomeka.
Mhm. Mhm.
Ugonjwa wa sukari sasa.
Mm.
Sasa kabla ya hapa hata ianze, tukiwa tumesimama kwa parade usiku assembly, jioni.
Mm. Yeah. Yes.
Nikaona picha fulani ikanitokezea ya mama mzee.
Mm. Yes.
Unajua kwanza ukitumiwa roho ya mtu fulani lazima umuone.
Mm. Yes. Eh.
Kama ni uchawi unatumiwa roho fulani lazima umuone.
Eh. Eh.
Sasa huyo shosho ndiye alikuwa na ugonjwa wa sukari.
Mm. Yes.
Hiyo ndio roho nimetumiwa.
Mm. Yeah.
Ikakuwa hivyo sasa hiyo ugonjwa wa sukari ikaanza kunirudisha memory yangu chini.
Mm. Mhm. Mhm.
Ugonjwa wa sukari inarudishanga mtu memory chini kabisa.
Mhm.
Hata ukisoma saizi ukiambiwa hivi, kesho umesahau.
Mm. Okay.
Ukisoma kitu kesho umesahau.
Mhm.
Sasa tukaendelea hivyo, lakini Mungu naye ndio mimi naamini katika kila mpango wa adui kuna njia ya Mungu hapo.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm. Kweli.
Mungu sasa naye akaleta njia. Memory yangu si imeenda chini juu ya uchawi.
Yes. Mm.
Mungu naye akaleta njia yake.
Mhm.
Ujue hapo tena umeninyang'anya ndoto. Sioti.
O, ndoto zikaacha kukuja.
Hakuna ndoto hata moja.
Mhm.
Ndoto hakuna hata moja.
Yeah.
Nalala kama kondoo, asubuhi naamuka.
Ish.
Hakuna kuota, hakuna kuota.
Mm. Mm.
Hata ile ya kucheza na wenzako watoto kwa ukiota sijui ati ningoje nikojoe.
Mm.
Hakuna hata moja.
Mm.
Hasa Mungu, unajua communication ya Mungu inakuanga through dreams na vision fulani.
Yes. Dreams. Yes, exactly.
Sasa Mungu naye akakuja
Mm.
wakati before nianze usingizi, ile ya kutafuta usingizi ikuje, nafunga macho hivi nikiwa tunafikiria.
Mm.
Juu sasa najua shule siwezi endelea na memory iko chini.
Mm. Kweli.
Exam, kila exam.
Mm.
Kama kesho tunaanza na kufanya exam, hiyo karatasi inakuja yote.
Mm. Eh.
Nikiwa nimefunga macho hivi.
What?
Silali.
Na unaiona yote.
Naiona yote, question 1 to 50, ilikuwanga 1 to 50, inakuja yote.
Eh. What?
Ikiwa math, ikiwa English, Kiswahili, social studies, science, zote zinakuja.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Kila siku, kila paper siku yake.
Mhm.
Kama kesho tunafanya hii inakuja.
Yeah.
Kama ni composition ama insha, si hivyo tu zote.
Mm. Mm.
Na hivyo ndio nilienda. Nilitumia. Juu memory iko chini kabisa.
Mm. So Mungu alileta another way.
Mungu alileta katika kila mpango ya adui.
Yes.
Kuna njia ya Mungu hapo.
Lazima atengeneze.
Lazima atengeneze njia hapa akuja.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ndio ikakuja sasa, nikaenda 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 nikaenda.
Yeah.
Nikafika sasa tena shule yenye nilikuwa nikahamishwa nikaenda shule nyingine academy.
Mm. Yes. Mhm.
Bado tu sitokangi position 1 2 3. Hapo tu ndio nachezea.
Mm. Kumaanisha ulikuwa genius sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Mhm.
Na ndio maana unaonanga ati mtu ameenda mahali kusoma nyota ya mtu.
Mm. Yeah.
Anakaa mahali ajue huyu mtoto unaona Yesu vile hao watu walisema nini?
Mm. Eh.
Huyu mtoto tukimruhusu akue atakuja kututoa mamlakani.
Mm. Mm.
Sasa wanajua huyu tusimruhusu aendelee.
Mhm. So walikuona wewe ukiwa mwerevu.
Waliona huyu tukimruhusu huyu ndiye atakuja akomboe familia yao.
Mhm. Okay.
Sasa njia mzuri ni gani?
Mm.
Kumtoa mapema, aondolewe mapema.
Aondolewe. Mm. Mm.
Na the moment Mungu amekuchagua wewe ndiye utaondoa familia yenu. Na kuambia mtazamaji na msikilizaji, maisha itakuwa ngumu.
Yes.
Mwanzoni utang'ang'ana kabisa.
Mm. Lazima upigane vita.
Lazima upigane. Na katika hii dunia tuko katika vita.
Yeah. Yeah.
Hakuna siku ya kupumzika.
Hakuna.
Ukipumzika ni kuzikwa ume.
Basi yeah.
Na adui anapeanga, unaona shetani anapeanga mtu option.
Yeah. Ish. Eh.
Si ufanye tu hivi alafu kitu itakuwa sawa. Unaona Yesu akiwa akijaribiwa, akitoka maombi aliambiwa nini?
Eh. Eh.
Tengeneza uko njaa, tengeneza hii jiwe ikuwe mkate.
Mm. Eh.
Sasa wewe unaona maisha ikuwe rahisi.
Eh.
Na usidhani ati ukikubali uende njia ya adui ati utakuwa sawa.
Mm. Mm. Hakuna.
Hapana, hapana, hapana.
Kuna kitu kama hiyo. Mm.
Shetani hana rafiki.
Kweli?
Na shetani hapeangi mtu kitu ya bure.
Kweli. Mm. Kweli.
Hiyo ni ukweli.
Mm.
Ukipea, shetani akikupea kitu, na shetani hakulangi chakula, ni damu anataka.
Eh. Mm.
Tunaona mtu akiingia katika hizi vikundi wanasema ati anza tu na kuku.
Eh.
Hatuna sisi hatuitishangi damu ya mwanadamu.
Mm.
Anza tu na kuku. Ukianza na kuku, si umeanza sasa, ushaingiza mguu.
Mm. Kwani ya kuku pia si ni damu?
Ushaingiza mguu, wanaitisha ng'ombe, kambuzi, kondoo, wanaanza kuleta mtoto.
Eh. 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 Mm.
Juu sasa umezoea ile maisha mzuri kabisa, unaona kurudi nyuma tena nianze kupanda boda na nimezoea Lexus nini nini nini.
Gari. Mm. Mm.
Huwezi rudi. Mwanadamu unajua anaendeshwa na tamaa yake.
Yes.
Ukishaishi hiyo, ukipita mahali ati yes sir, yes sir, tena urudi huko chini, huwezi kubali, huwezi kubali.
Mm. Mm. Mwanadamu hawezi kubali. Yes.
Sasa nikafika class 6. Sikuwa najua
Mm.
shetani ananitumia. Sasa ilikuwa inafika mahali ukinikasirisha
Yeah. Yes.
nisiongee kitu.
Eh.
Bure nikiongea.
Mm.
Nakumbuka nikiwa class 6 nimetumwa.
Yeah. Yeah.
Mama fulani nikiwa nimetumwa tu. Sasa unaona unako ushago kuna kuanga na haka kanjia kadogo. Sasa unaona ati mtu mkubwa anataka umuondokee.
Yes. Eh.
Alafu ukikataa anakusukuma huko.
Yes.
Akanisukuma huko.
Mm.
Nikamwambia wewe, si kumwambia asikie, bora tu itoke kwa kinywa changu.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia wewe, bwanako anakufa.
Mm. Mm.
Ilikuwa Friday.
Mm.
Monday akakunywa sumu.
Eh.
Huyo mwanaume. Siwezi kuua wewe.
Juu wewe haitakuuma.
Ulimwambia nini?
Si umenisukuma nimeanguka huko, bwanako anakufa.
Eh. Hivyo tu ndio ulisema.
Bila yeye kusikia, sio lazima yeye asikie, bila yeye kusikia.
Au ulisema kwa roho?
Si kwa roho, nilitamka tu nikiwa nimesimama.
Mm.
Si ati asikie, nasema sasa kama tunaongea nakwambia, si umenikosea, nasema umeenda umefika, unasema wewe mtoto wako anakufa.
Yeah. Mm.
Hivyo tu.
Maneno tu.
Maneno, ndio maana wanasema maneno iko na uzito.
Yaani ungesema tu hivyo na inakuwa.
Hivyo inakuwa
But huyu ni shetani anakutumia saa hizi.
ni shetani ananitumia.
What? So unaua tu mtu bure.
Shetani ananitumia. Hivyo, na alikunywa sumu.
Ah.
Alikunywa sumu. Mimi sikuwa ati sijui accident ama nini, hapana.
Mm.
We mwenyewe ujiue.
Mm.
Ni sumu.
Mm.
Na alienda 209.
Mm. Yeah. Wa.
209 nikiwa class 6.
Yeah.
Na naoa na make sure naenda kuangalia huyo mtu.
Eh.
Naenda nimuone ndio huyu amekufa.
After umemuua. Eh. We, hii ni hatari bro.
Hivyo sasa sikuwa najua kumbe shetani.
Mm.
Unajua kuna watu wanatumiwa, hata kuna watu unaona kama tuseme wanaingianga vikundi zingine. Unaona?
Yes, yeah.
Kuna watu wanatumiwa lakini wanalipwa. Na kuna mtu anatumiwa, ajua anatumiwa na hakuna kitu anapata.
Oh, okay. Mhm.
Kuna wewe unatumia tu, unaua watu tu, lakini hakuna kitu ati unalipwa, hakuna.
Mm. Mm. Ni kutumiwa.
Ni kutumiwa tu na shetani.
Yeah.
Lakini hakuna kitu unalipwa.
Mhm.
Sasa ikaenda, nikaenda, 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 nikafika class 7 tena.
Mhm.
Mwingine akanikosea.
Mm.
Lakini sasa huyu naye juu hakuwa na mtu wa karibu,
Mm. Yeah.
ikabidi yeye mwenyewe aende.
So ulifanyaje ndio akakufa?
Si ni kunungunika tu. Nikitoka tu hivi umenikosea, kunungunika tu.
Yeah.
Unajua nikiwa hiyo ugonjwa wa sukari vile ilikuwa imeniathiri, miguu ilikuwa imenona sana.
Yeah.
Miguu huwa inafura.
Oh. Mhm.
Sasa huyo na yeye ananikejeli. Ati ona vile umenona miguu.
Mhm. Eh.
Oh, nikasema wewe nimenona miguu.
Mm.
Sawa. Hivyo aliwekewa sumu kwa pombe.
Mhm.
Kaenda hivyo. Hiyo ni tuo. Nikiwa class 7, hiyo ilikuwa 2010.
Yeah. Mhm.
Na nimehamishwa kwenda shule nyingine sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Sasa memory inaendelea kushuka, inaendelea kushuka. Ugonjwa wa sukari inakuwa mingi, confusion imekuwa mingi.
Mm.
Macho imekuwa nzito, yani nafanya, hata nafanya hivi tu hivi hivi ndio niweze kuona.
Mm. Mm.
Na kila siku anaongea mimi, ati kujibu swali.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini index 1. Lakini swali mimi huwa sijibu. Ati kuinua mkono hivi niongee class, hapana.
Unatisha I say.
Hakuna kuongea class mimi, sikuwa naongea class.
Mm. Yeah.
Mtu mpole, mtu aongeangi.
Mhm. Hauna mambo.
Sina mambo. Lakini nashukuru Mungu penye nimefika.
Mm.
Sasa ikaenda, tukaenda, tukaenda, ikafika 209. Ndio nakwambia familia, kama mchawi mwaka ikianza anapangia maisha yako, wewe ni nani usipangie maisha yako?
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Mwaka ikianza Januari, wachawi wanakutana wanasema huyu tumpangie sasa.
Mm. Mm.
Hii mwaka itaisha.
Yeah. Mm.
Wewe unaamuka Januari unasema happy new year na unajifunika. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mhm. Mm. Mm.
209 mzae alikuwa kazi.
Mm. Yes.
Alikuwa anafanya na sugar company nyingine huko Western.
Yeah.
The following year brother mkubwa alifaa kujoin form 1.
Mhm.
Mzae kazi ikaisha. Unaona vile wamepangia hiyo familia.
Mm.
The moment the first child ameenda anaingia high school, kazi mzae ikaisha.
Mm.
Sasa nikwambie maisha ilibadilika aje.
Tueleze. Our viewers wanangoja.
Maisha ikaanza kuwa ngumu, maisha ikaanza kuwa ngumu, maisha ikaanza kuwa ngumu kabisa. Na huyu sasa ameingia the following year, mimi sasa tumefuatana, yeye anaingia form 1.
Eh. Mhm. Mm.
Kuingia form 1 sasa maisha ikakuwa ngumu kabisa, tukaanza tu kustruggle hivyo. Hiyo sasa ni kuzima hawa watoto wasisome, ndio hii familia isiendelee.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwanza wa kwanza unajua ni mwanaume.
Yeah.
Na unajua kuna kitu nimekuja kugundua,
Yeah.
Unaona mtoto mwanaume kwa familia ndio wachawi watakangi aendelee.
Yes. Oh, mwanaume.
Juu huyo ndiye atabaki kwa familia ujue. Hao si wataolewa waende.
Of course.
Na sasa wanaume ndio wanabaki kwa familia.
Mm. Mm.
Sasa hao ndio wachawi watakangi waendelee.
Mhm.
Sasa Mungu akamsaidia akaenda akaingia.
Mm.
Uzuri tulikuwa tatu ng'ombe kiasi kiasi, sasa waliuza na mashamba ilikuwa tulikuwa tumekodisha nini nini.
Mhm. Yes.
Akaingia form 1.
Mm.
Kuingia form 1 maisha ikakuwa ngumu, school fees ikakuwa ngumu, ikabidi akifika form 2 alibadilishwa shule.
Mm. Yeah.
Kaingizwa shule nyingine chipa.
Mm.
Si mimi sasa ndio huyo sasa index 1, sasa nimeingia class 8.
Yeah.
Na ni sharp kabisa.
Mm.
Lakini saa hiyo sina memory.
Mm. What?
Memory iko chini kabisa. Sasa ni Mungu ananisaidia. Nakwambia kesho tukienda kufanya exam, karatasi inatokea.
Mm.
Hivyo karatasi ikatokea, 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 ikatokea. Na ujue index 1 unajua wanatarajiwa kukaa hapo mbele.
Mm.
Mimi ndio nakaa huko nyuma kabisa.
Mhm.
Population ya 150. Mimi nakaa huko nyuma.
150 unakaa nyuma.
Mimi nakaa huko nyuma.
Eh.
Sitaki kuassociate na watu wote.
Mhm.
Yaani roho ilifika mahali ikaanza kukataa watu.
Yeah.
Unajua sasa kitu iko ndani mwangu ni ile ya ushetani yani.
Mm.
Sasa unajua huwezi elewana na watu sana. Sasa unajitenga kabisa, unajitenga.
Oh. Mhm.
Na kuna kitu nilikuja nikajifunza hapo.
Yeah.
Kwa nini unaona wachawi?
Mm.
Kwa nini hawakuangi na magari, hawakuangi na manyumba kubwa?
Mm.
Unajua utajiri wao wanaona spirituality ndio utajiri yao.
Mm.
Si vitu za dunia.
Oh. Oh.
Wachawi hawavali hizi vitu za dunia. Hizo nguvu, akisema wewe unakufa leo unakufa, hiyo ndio mali yake.
Okay. Uh-huh.
Wachawi wana value hiyo nguvu za kiroho.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa nikakuwa index 1, ikaenda tukaenda tukaenda tukaenda.
Mhm.
Tena mwishowe ndio hiyo nikapata marks nzuri.
Yes.
National School.
Uh-huh.
Kagumo Boys Nyeri.
Yeah.
Sasa kufika Kagumo ndio maisha sasa ikabadilika.
Mm. Mm.
Mishale ikakuwa mingi.
Mm.
Miguu ndio hiyo inasumbua sasa, imeanza kufura kabisa.
Mhm. Hizi miguu tu.
Miguu inafura.
Mhm.
Miguu, unaona mtu amekunywa pombe mingi, unaona vile miguu inaanza kufura. Sasa inafura ni kama hata mtu mwenye unaweza fikiria hata mtu ako na kansa ama nini.
Mhm. Mhm.
Juu mguu imefura hivi, imefura hivi.
Yeah.
Lakini haiumi, lakini ile imenona kama hapa, yani imenona hivi.
Mhm.
Alafu sasa nikiingia class,
Mm.
memory iko chini kabisa.
Mhm.
Lakini sasa Mungu akanisaidia na hiyo class nasumbuliwa, lakini mtihani ikikuja Mungu analeta karatasi. Hivyo tu hivyo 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 hivyo.
Yeah. Mhm.
Sasa tena nikilala dom, ikifika saa 6 usiku.
Mm.
Ikifika saa 6 usiku mwangaza inatokea. Na saa hiyo dom unajua stima zimezima, ikifika saa 4 inazimwa.
Mhm. Eh. Eh.
Lakini mimi mwangaza naona kwa dom.
Mm.
Nikishtuka hivi naona mwangaza white kabisa, iko clear kabisa.
Mhm.
Lakini sasa nikikaa kama 2 minutes, 3 minutes.
Mm.
Oh, nini ikirudi?
Mm.
Giza. Kumbe mimi niko dunia nyingine. Hiyo ni mwangaza.
Oh.
Unaonanga mtu ati mi naona nini na wewe hauoni.
Eh.
Hivyo ndio ilikuwa tu.
Mhm.
Halafu pesa.
Eh.
Sasa sijui kama nilikuwa nimeanza kulipwa ama nini.
Yes.
Pesa zetu tulikuwa tunaweka kwa baza na school messenger.
Eh. Mhm.
Unawekewa na mzazi hapo.
Mm.
Utakuja kama kwa basa hakuna, utaenda kwa pocket money. Hatuko tunakaa na wako na nini, wana suggest mkae nayo.
Mm.
Walikuwa wana suggest muweke kwa basa juu ya wizi. Sasa mimi napigia mzazi, anasema mimi sina hata shilingi, sina pesa.
Mm.
Kidogo kidogo hivi napita kwa messenger, anasema na wewe pesa zako kwa nini ukuji kuchukua?
Eh. Mhm.
Nashindwa.
Mm.
Ananiambia wewe kwa nini pesa zako kuji?
Eh.
Kupita hivi kiasi basa na yeye, wewe mzazi, kuna mtu alituma pesa, kwa nini ukuje kuchukua?
Mm. Eh.
Na sasa hiyo mzazi anampigia anasema mimi sina hata wenzako wengine umewafukuza school fees.
Lakini we pesa inaingia.
Pesa inaingia huko, nashindwa pesa zinatoka.
Wa.
Mimi nilikuwa naishi maisha mengine high school.
Mm.
Lakini sasa juu ya ugonjwa wa sukari nilikuwa nimejinyima vitu mingi sana.
Mm.
Sasa kukula mikate, mimi nilikuwa nakunywa sugarless.
Mhm. Yeah. Mhm.
Vitu zingine kama mikate, imagine hadi mandazi peke yake mwili ilikuwa ina react na sweat.
Mm. Mm.
Nikiuma tu hivi mandazi hii siko na kasukari na sweat mbaya sana.
Mm. Yeah.
Lakini saa hiyo pesa wanaitana tu. Kuja uchukue pesa.
Hii pesa ilikuwa inatoka wapi?
Sasa sielewi. Na ndio nikienda hivi school messenger, hebu saini hapa.
Mm. Mm.
Kitabu ameandika pesa.
Mm.
Ngiri 2,
Mhm.
2500. Na saa hiyo sijaenda kwa basa.
Mm.
Lakini sasa hizi pesa ujue soda siwezi kunywa.
Mm.
Yaani wameninyima vitu mingi. Ndio maana unaonanga watu wanaingianga kwa vitu, unapewa maisha ya kifahari lakini vitu mingi unatolewa.
Mm. Unanyimwa.
Unanyimwa, hakuna raha.
Mm.
Umenunua kitanda kubwa 6x6 kwa nyumba, lakini haulalangi hapo.
Mm.
Huwezi lala.
Ama hata stress inakulia hapa.
Stress inakulia. Wamekupea, unafaa uwe watu kama 30.
Mm.
Haujamaliza hiyo mission. Utalala aje? Uende ulale hapa na hujamaliza kazi. Hizo vitu haziwezi kuruhusu ulale.
Mm. Lazima ufanye hiyo mission ishe.
Lazima ufanye. Ndio maana unakutanga watu wengine wanashinda kwa bar.
Mm.
Wanakunywa, wanafurahia wakiwa na marafiki wakikunywa. Juu anajua akienda huko kwa nyumba kuna usingizi kabisa.
Stress tu.
Stress tu na ugonjwa kila wakati.
Mhm.
Ugonjwa kila wakati unaingia, unaingia, unaingia.
Yeah. Mm.
Sasa hiyo story ya pesa, mimi nikaendelea kupata pesa.
Mm.
Na ujue mzazi anang'ang'ana kulipa school fees.
Mhm. Yeah.
School fees ni shida kupatikana.
Yeah.
Saa hiyo mimi pesa kwa messenger na basa zinaingia kuingia.
Zinaingia tu. Zinaingia after umeua hawa watu ama zilikuwa zinaingia aje?
Zinaingia tu.
Eh.
Na sijui walikuwa wanajua aje niko hiyo shule.
Wa.
Pesa zinaingia tu.
Yeah.
Ndio maana huwezi toroka uchawi. Hata utoke saa hizi uende US.
Mm.
Uchawi wanakuanga ni kama unaona TV station ama signal hivi.
Mm.
Wanajuanga wanatuma signal huko. Huyo jamaa ako huko.
Mm. Monitoring spirits.
Monitoring spirit. Ndio unakuta nyumba, kwanza nyumba, watu wengine wanaingianga nyumba bila kujua nyumba imejengwa na nini foundation gani.
Yeah. Mm.
Unaweza ingia nyumba ingine na kwambia hauwezi kaa na familia.
Mm.
Magonjwa ndio. Kuna mimi nyumba nilikuwa naishi
Mm.
ilikuwa kama chemist kwa nyumba. Madawa zimejaa.
Rudi hapo kwa shule. Mhm.
Sasa shule
Mm.
nikaendelea hivyo na struggle, mwili umekataa kabisa, nimeanza kukonda. Unajua ugonjwa wa sukari unanyonya kila kitu. Sasa nimeanza kukonda kabisa.
Yeah. Mm.
Nimeanza kukonda.
Yeah.
Mwili hauna nguvu, mikono ndio hiyo inatetemeka, rashes kwa mgongo huku, hapa kwa kifua imejaa.
Mhm. Mhm.
Kukojoa after nikikaa sana 30 minutes kukojoa.
Mm.
30 minutes kukojoa.
Yeah.
Sasa hivyo hivyo nikang'ang'ana, Mungu akanisaidia. Nashukuru Mungu kabisa, nashukuru Mungu.
Yeah. Yeah.
Na ndio nilikuwa nakwambia mbegu ya Mungu haiwezi kufa.
Mm.
Hata ikuwa aje, mbegu ya Mungu anajua vile ataiweka, kukiwa na kiangazi, kukiwa na nini, anajua lazima ataiweka iende.
Mm. Mm. Kweli.
Nikafaulu.
Mm.
Nikaenda hivyo kama kulikuwa na mashida, lakini nikamaliza hivyo.
Mhm. Okay.
High school ikaisha.
Okay.
Lakini ningependa sana kushukuru school principal wa Kagumo Boy.
Mm. Yes. Hapo kwa shule hukuua, uliua wangapi?
Kwa shule? Hapana, kwa shule sasa ni ile sasa kuua ilikuwa primary.
Mm. So high school hukuua.
High school hii si kwa kuua, lakini ni ile nikiangalia, unaona kama mmekuja CU, niseme hii mitambo haifanyi, haitafanya.
Mm. Eh. Eh. Kusema tu.
Hata na nikikaa tu nimefikiria sasa kama hii nini yako nikaseme hii haitawaka.
Mm. Ah, hii bwana, hii hata useme itawaka.
Haitawaka.
Eh.
Na hii mitambo inaanza kusumbua tu, mnaimba kidogo inakatika, stima inapotea, nini nini inachomeka
So unaweza sema hii kamera izime na izime.
na izime hivi. Hivyo ndio nilikuwa nafanya nikiwa high school.
Wacha ni confirm kama inawaka.
Maana siku
Eh.
hizi mimi sipendangi hata tukikosana na bibi kwa nyumba.
Eh.
Akinijibu na nyamazanga.
Tutafika hapo, tuendelee tu story, tupeleke mbio. Mhm.
Sasa high school nilikuwa nashukuru principal Mr.
Eh. Eh.
Kiwala Lawrence.
Eh.
Fees ilikuwa imepile sana. Huyo mwalimu mahali yako saizi yako Meru High.
Mm. Mm.
Mungu ambariki sana. Alikuwa anasaidia watu. Anasema sasa kama unaenda nyumbani na unajua hata fare ya kurudi hautapata, andika namba ya mzazi hapo sisi tuo na uandike fee balance.
Mm. Mm.
Tuwasiliane na yeye tujue vile tutafanya.
Mm.
Juu hakuna haja fare hata labda ya kutuma uende amekopa.
Eh.
Alafu ukienda nyumbani ya kurudi ishindikane.
Yes, yes.
Na uko form 4.
Eh.
Akasaidia tukamaliza, na baadaye Mungu akasaidia nikapita.
Mm. Mhm.
Bado tuna hiyo usaidizi wa Mungu, karatasi inakuja.
Yes. Yaani wewe unafanyia shetani kazi lakini Mungu ako na wewe.
Mungu ako na mimi. Hiyo ni ajabu.
Eh. Ni ajabu. Mungu akuachilie.
Naua watu lakini Mungu ako na mimi.
Eh. Eh.
Mimi na direct, mimi nilikuwa mbaya. Na hakuna mtu kwa familia anajua. Mimi nilikuwa mbaya sana.
Eh, Mungu ni Mungu wa rehema bana.
Mimi
Unaua na anakupenda tu na anakuokoa tu bado.
nilikuwa mbaya.
Mhm.
Mimi nilikuwa mbaya.
Hapa shuleni kitu gani ile noma ulifanya mpaka ukafeel wa hii yenyewe ni maharibu zaidi? Kando na kuzima mitambo kwa kuangalia ama kwa maneno. Si primary ulikuwa unaua?
Haya. Primary nilikuwa na
High school hukuua, lakini vitu gani ulifanya za kushtua?
sasa high school nilikuwa nacheza tu na hiyo nini? Hiyo kanisa sitaki iendelee.
Oh, kanisa.
Kanisa.
Ulikuwa unapiga kanisa vita.
Kanisa sasa vita.
Hizo ma CU nini?
Sasa unaona primary ni kuua watu.
Yeah.
Usinikose, hata usiongee mbaya kunihusu.
Mm. Hata nisikuangalie vibaya.
Bora tu nisikasirike.
Eh.
Bora tu nisikasirike.
Okay.
Wewe ujue na si itakutoa wewe.
Eh.
Juu wewe nikikutoa haitakuuma.
Mhm.
Wewe nikikutoa haitakuuma.
Eh.
Sasa natafuta mtu yenye itakukaa. Kama wewe ni mwanaume natoa bibi yako.
Eh.
Kama wewe ni bibi natoa bwanako. Ama nitoe mtoto.
What? Kai. Oh, unaua mwenye itawauma.
Itawauma.
Oh, ukimuua yeye atakufa hata feel.
Itamuuma, atauma aje?
So unataka mtu wao afeel.
Itamuuma huyo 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 mwingine.
Eh.
Na si kumuua ati agongwe na gari, apigwe na watu, hapana.
Mm.
Ni wewe mwenyewe ujiue, ukunywe sumu.
Mm. We. Wenyewe Mungu anaokoa. Eh.
Ikakuwa hivyo sasa, ikakuwa hivyo.
Mm.
Sasa high school, after kumaliza high school nikakuja university, Murang'a University sasa.
Mm. Yes. Huko kwenye umetoka leo. Leo si umetoka Murang'a leo.
Nimetoka Murang'a. Sasa
Mm.
kwanza before tu, acha nikurudishe nyuma kiasi.
Yeah.
Unaona tukiwa form 4 ikibakia almost a week kufanya exam CS KCSE.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Unaletwanga mchague course, ndio sasa mkitoka nje isikuwe ile ngumu kuchagua course.
Mm. Mm.
Tukachagua course.
Eh.
Sasa ni ile unachaguanga course hata hujaongelesha mtu, hujui unachagua gani. Ingine unaweka tu ati ijaze.
Mm.
Ijaze vile zinahitajika hizo tano.
Mm.
Si nikaweka hiyo ya tano. Kumbe ya kujazilia ndio niliitwa.
Mm. Mm.
Bachelor of Science in Criminology and Security Studies.
Yeah.
Hiyo ndio nilifanya Murang'a University.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nataka kufanya education.
Yeah.
Juu nilikuwa nataka kufanya education ya bio Greek, juu zote nilikuwa na A.
Mm.
Nilikuwa na A plain.
Yeah. Mhm.
Na unajua Greek niliacha kuandika notes nikiwa form 2.
Yes.
Mimi nilikuwa nasoma kitabu kama notes kama kitabu si textbook kama novel.
What?
Mimi nakaa hivi.
Mm.
Nasoma hivi, nasoma hivi.
Mhm.
Exam ikikuja
Mm.
zote.
Yote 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 yote.
Sasa hiyo memory haifanyi kitu.
Yaani shetani aliona we ni genius. We inafaa ukuwe mtu mnoma sana.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Na saa hizi unaona sasa saa hizi vile niko hivi.
Akasema na mimi na wewe. Eh.
Mimi hata unaona mtu akitaka kukosea akuibie vision yako.
Mm.
Ati unaamka, wewe si unaamkanga asubuhi unataka hii TV station yako iende juu.
Eh. Eh.
Imagine sasa wewe ni kukula tu kulala, haunanga maono. Mimi nilikuwa hivyo.
Uko tu.
Sinanga maono. Na so unataka usome ukuwe nani? Sina maono.
Mhm. Hiyo star.
Anakuibia maono.
You are star.
Au hauna maono kabisa.
Mhm.
Sasa saa hizi ndio maana hata nakaa chini hivi nikisema mimi hii dunia maono yenye niko nayo hata naweza kuwa CS wa security hii Kenya.
Mm. Eh.
Na itakuwa.
Mhm. Yeah.
Hiyo ndio niko na imani.
Mhm.
Juu Mungu unajua kupitia maneno yako na vile unajua mchawi anaroganga nini kwanza?
Eh. Mm.
Akili yako, mafikira yako. Unaanza kujiroga sasa mwenyewe. Unasema sasa mimi hata nikitafuta kazi hii barua nikipeleka nitapita kweli?
Mm.
Unaona umeanza kujiroga?
Oh, unaanza kuenda against your nini.
Wewe mwenyewe.
Mm.
Hii interview hata nikienda, si watu hata wameongana. Naenda kufanya nini?
Mhm. Nitapita kweli.
Nitapita kweli? Hivyo ndio mchawi sasa unajiroga mwenyewe.
Yanaroga akili na unajiroga we mwenye maneno.
Akili sasa ndio maana wanasema kitu yenye inatoka kwa mdomo yako ndio imetoka kwa roho yako sasa.
Mm.
Hiyo sasa ndio inakumaliza.
Mm.
Unasema Sasa unaona sasa wanawake inafikanga mahali mkikosana kwa nyumba, anaanza kuongea maneno chafu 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 kuhusu ndoa yake.
Mhm. Mhm. Eh.
Hivyo sasa ndio shetani anamfanya nini? Anamtumia kuvunja ndoa yake mwenyewe.
Mhm. Ukatoka high school. Turudi hapo.
Sasa nikatoka high school.
Yes.
Si nilikuwa nataka kwanza kujua university nimeitwa gani
Eh.
na ni kosi gani.
Eh.
Wanahitaji nini?
Mm.
Birth certificate. Hiyo serial number wajue, ndio login kwa portal ya KNEC, ujue umeitwa wapi, na kama uko satisfied na hiyo course umeitwa ubadilishe.
Mm. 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 Eh.
Sasa nilikuwa nataka kufanya by Agric education.
Mhm. Mm.
Unajua ni nini?
Mm.
Birth certificate yangu imepotea kwa nyumba.
Eh. Hivyo tu.
Birth certificate yangu hiyo imepotea kwa nyumba.
Wa.
Ndio nakwambia hao watu wako very strategic.
Mm.
Wacha
Hivyo ikapotea tu hivyo hivyo.
hadi saa hizi haijapatikana.
Ama ulisahau penye uliweka kwa sababu ulikuwa umerogwa akili pia na wewe.
Wazazi walikuwa, unajua wazazi wameweka document ati mattress wameinua wanaweka chini, ilikuwa hapa chini ya mattress.
Eh. Eh.
Ipo nani aibe.
Eh. Eh.
Birth certificate ikapotea.
Yes.
Sasa hakuna kubadilisha course na hakuna kujua university nimeitwa gani.
Mhm. Yeah.
Sijui nikajaribu tu na kasimu kangu, kasimu.
Mm.
Nikaingia, nikakimbia primary, wakasema hawakuweka photocopy.
Mm.
Ikabidi sasa nikuje mpaka
Mm.
Kagumo tena kutoka Western.
Yes.
Nikuje nichukue photocopy yenye tulikuwa tunafanya tukiwa form 1, unafanya photocopy unaweka kwa file.
Mhm.
Nikakuja huyo messenger
Mm.
akanipea photocopy. Hiyo photocopy sasa ndio nikakimbia nyumbani sasa kufanya ni kuingia kwa simu.
Yeah.
Unajua wakati hata siku nilikuwa na kamulika mwizi.
Mm.
Sasa kuenda kuomba simu nifanye nini? Ni login kwa portal ya KNEC.
Eh.
Nikaona nimeitwa Murang'a University, Bachelor of Science in Criminology and Security Studies.
Mm. Yes.
Nikakuja sasa.
Mm.
Sina birth certificate.
Mhm.
Saa hiyo fees huko nakwambia sijamaliza high school.
Eh.
Nimenyima result slip.
Mm.
Nimenyima living certificate.
Mm.
Na university huwezi join bila hizo.
Yeah, of course. Huwezi. Watajuaje?
Nikaenda, mimi nikaenda tu.
Mm.
Uzuri nikaandika barua, huyo registrar kakubali, nikaingia tu.
Mm.
Akasema within 2 weeks ujue vile utaenda uchukue.
Mm.
Na sikuwahi enda tena. Niliendea tu certificate peke yake. Hizo vitu nikamaliza shule.
Mm.
Hawajai, Mungu akasaidia, hawakuniai niuliza ama kunipeleka discipline juu nilidanganya ama nini.
Mm. Mm.
Nikamaliza. Lakini sasa
Mm.
nakwambia sasa si nimejoin.
Eh.
Wakasema kuna kuanga na 2 weeks ya kubadilisha courses. Huwezi badilisha bila result slip. Hiyo ikanifungia. Ikabidi tu sasa nikafanya hiyo course. Bachelor of Science in Criminology and Security Studies.
Mm. Lakini hukuwa unataka hiyo.
Sikuwa nataka hiyo.
Ulijaza tu.
Nilijaza tu. Hiyo ya kujaza hiyo ati imalizike vile hizo tano universities tano zijae.
Eh.
Hiyo ndio wakaniita.
Eh.
Kwanza nilikuwa nimeweka JKUAT, wakanirusha Murang'a juu ilikuwa branch.
Mm. Mm. Mhm.
High school nini? Sasa university nikaenda kufika second year.
Mm.
Ugonjwa sasa ikakuwa mingi.
Mhm.
Mwili ikaanza kukataa chakula. Haitaki chai, haitaki maziwa, haitaki protein yote, maharagwe, kidheri, ndengu, haitaki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwili imekataa kabisa, ina react, ina react, ina react.
Yes.
Nakwambia nilikonda.
Mm.
Nilikonda mpaka hata macosmate wakaanza kusema, wewe shida iko wapi?
Mm. Eh, si ndio wanashtuka. Mhm.
Nimeenda nimeshuka below 450 kgs.
Mhm.
Wanashindwa shida ni.
Yes.
Second year nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Third year nikang'ang'ana. Nikaenda attachment wapi? Kwa advocate fulani hapo kwa hapo Murang'a town.
Mm.
Fourth year nikaingia.
Mm.
Sasa hiyo nang'ang'ana, ugonjwa umenilemea na usingizi. Unaona usingizi ingine inakujanga, ka usingizi kanakuja kale ka 30 minutes.
Eh. Mm.
Hata labda umetoka kulala, lakini ukikuja kukaa hapa kwa kiti tena ka usingizi kanakuja. Hiyo usingizi ni mbaya.
Eh. Mm.
Hiyo.
Mm.
Kuna mtu sasa anataka ulale akufanyie mambo yake.
Mm.
Sasa Sasa usingizi ilikuwa inakuja tu hiyo usingizi. Na sina ndoto, hakuna kuota.
Mm.
Ndoto zilienda kabisa.
Hizo za kukatakata watu ziliisha.
Hizo vile tulihama tukaenda kwingine nikakuwa mwerevu kabisa, ndoto hizo zikaisha.
Wow. Mm.
Sasa university pia ikaenda. Na university ujue pia watu wanafanya exam na wameweka 2 hours.
Mm. Mm.
Mi kitambo 1 hour iishe nimemaliza exam.
Yeah.
Nimepeana karatasi. Na hakuna kuanguka.
Mhm.
Sharp kabisa.
Mm.
Hivyo nikaenda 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 fourth year.
Mm.
Na kumbe Mungu anaonyeshanga mtu kitu inafanyika, inaenda kufanyika. Fourth year sasa second semester. Kuna msichana fulani alikuwa na contact yangu. Akaanza kuniambia, kwani ni status gani umeanza kuweka kwa WhatsApp?
Yeah. Mhm.
Kumbe simu yangu ni kama imekamatwa.
Imekuwa hacked.
Si kuwa hacked hii ya technology na hiyo madhabahu.
Eh.
Wanabadilisha status, wanafanya kila kitu na simu yangu.
Mhm. Eh.
Ananiambia unaweka hii status, nashindwa status gani? Ananitumia. Nikiangalia kwangu hiyo status imejiweka. Iko inajibadilisha after every 5 minutes status nyingine inajiweka.
Walikuwa wanaweka gani hiyo?
Yani ni ile ni kama mtu anaenda yani.
Oh, kuenda.
Yani kukufa yani.
Oh.
Wanaweka status yenye mtu anaweza create suspense, inaonyesha oh, huyu mtu ni kama ako na premonition ya kukufa.
Ani
Hivyo ndio status zilikuwa zinawekwa. Sasa unajua mimi akili imefungwa mambo ya spirituality sijui kitu.
yes. Mhm.
Sasa mimi siwezi elewa.
Mm.
Sasa hiyo mwili umedhoofika kabisa, umedhoofika kabisa.
Yeah. Yeah.
Kukojoa ndio hiyo.
Mm.
Nini ugonjwa.
Mhm.
Na sasa ujue mimi kugonjeka ati ugonjwa kwenda hospitali ilikuwa ngumu sana.
Yes. Mhm.
Lakini hii ugonjwa tu ya sukari yenye nimevishwa ndio ilikuwa inanisumbua.
Yeah.
Ugonjwa yenye ilikuwa inanisumbua tu ni homa peke yake. Lakini hii ugonjwa sijui malaria, typhoid
Mm.
hainisumbui. Kwanza acha nikurudishe nyuma kiasi.
Yes.
209.
Yeah.
209 nakwambia niligonjeka ugonjwa sasa hiyo ya sukari ikakuwa excess.
Mm.
Lakini wakienda hospitali wakipima hakuna ugonjwa.
Sasa watu wenyewe ndio wanakuwekea pia ugonjwa.
Si ndio?
What?
Na unajua kuna watu wanagonjeka ugonjwa walipata kupitia ndoto.
Okay.
Unaweza ota umelala na mtu.
Eh.
Na hiyo kulala na mtu unaamka asubuhi uko na ugonjwa fulani. Na inaenda hivi. Sasa we ugonjwa ina asi ati ulilala na mtu ati hivi physically.
Mm. Yeah.
Ni ile kwa ndoto spiritual.
Mm.
Na hiyo ugonjwa inaenda.
Mhm.
Unapatana na.
Mm.
Sasa nilikuwa nakaa hivi ugonjwa wanaenda hospitali ugonjwa hakuna, lakini mimi naye naumia.
Yes.
Sasa ndicho baadaye nikakuja kugundua tulikuwa tunagonjeka area watu wangapi? Wawili.
Uh-huh.
Mimi na mzae fulani.
Mm.
Sasa ilikuwa ati yeye akikufa mimi singekufa, na mimi ningekufa yeye angekufa.
So mlikuwa mnafanya kazi mkiwa wawili. Eh.
Sasa
Eh.
huyo mzae akakufa date 31st December saa 9 hivi.
Mm. Mhm.
Tuonae huyo mzae akaenda.
Mhm. Yeah.
Sasa mimi nikapona.
Ilikuwaje tia akikufa utakufa, wewe ukikufa atakufa? Nini ilikuwa imepangwa imewekwa ni?
Lazima unajua katika madhabahu lazima mtu mmoja aende chini.
Mm.
Ndio maana mchawi akikuroga usiende kwa mganga.
Oh. Eh.
Umeenda madhabahu inafanana.
Eh.
Sasa mmoja lazima aende chini.
Mhm.
Unaona mimi kitu ilinisaidia si kuenda kwa mganga. Hiyo ndio ilinisaidia kabisa. Ninge make mistake ya kuenda kwa mganga. Unajua hiyo mmeingia nyumba moja.
Eh. Eh.
Sasa mmoja mwezi ishi kwa nyumba moja watu wawili.
Kabisa.
Kila mtu akuwe na nyumba yake.
Obvious.
Sasa lazima mmoja mwenye wanaona huyu ako productive sana ndiye alibaki.
Hmm?
Sasa mzae juu amezeeka.
Mm. Wakasema acha tubakishaka ka kijana kako na nguvu.
Yakaenda. Kijana kanafanya kazi vizuri. Unajua sasa bado naua watu. Niko 209 niko primary.
Eh. Eh.
Nilikuwa na nguvu sana. Nilikuwa na nguvu sana.
Wasema huyu kijana ako na nguvu, anaua, acha tubakishe yeye.
Mimi hata na nilikuwa msiri kabisa.
Mm.
Msiri kabisa.
Na mtu akikufa unaenda unahudhuria mazishi?
Si udhuri, naenda kumwangalia akiletwa.
Akiletwa kutoka.
Akiletwa kutoka mochari, lazima niende niangalie.
Oh, lakini huwezi hudhuria mazishi.
Siwezi hudhuria.
So utaenda kumuonea wapi? Kwake.
Si unajua Western wanaekanga mtu kwa nyumba yuko siku mbili tatu ndio azikwe.
Eh.
Sasa mi akiletwa jioni naenda kuangalia.
Ilikuwa lazima uende umuone.
Lazima.
Ndio.
Roho inanisukuma.
Lazima uone umemuua.
Lazima nimemuona.
Oh, uhakikishe. Eh.
Unaona, tuma evidence.
Oh, lazima uhakikishe ameenda.
Tuma evidence ndio spirit yako ikuwe satisfied.
Oh.
Kitu umebeba, sio wewe. Kitu umebeba ndio ikuwe satisfied.
We.
Sasa naenda na confirm wewe ni huyu. Natoka naenda. Alafu napitia hapo kando naona huyo mwenye alikuwa amenichokoza.
Mm.
Sema sasa. Na roho inapoa sasa. Roho inatulia.
Mm.
Unaona sasa unakuwa na chuki kwa roho. Sasa ukishafanikiwa hivyo, roho unakuwa relieved.
Mhm. Yeah.
Roho unatulia tu. Unakuwa relieved kabisa.
Mhm. Yeah.
Sasa unangojea mwingine akukosee.
Mm.
Hivyo.
Oh. Mhm.
Sasa nilikuwa nime fourth year.
Eh.
Nikaenda. Sasa second semester. Second semester hizo status zimeanza kujibadilisha ishara ya huyu mtu ni kama anaenda.
Mm.
Sasa huyo msichana ananiambia, ana text.
Mm.
Namuuliza kwani ni nini, status gani nimeweka we?
Kwani wako na nguvu mpaka wanabadilisha status kwa simu yako?
Ngoja story hiyo ni kionjo tu, sasa kuna ingine sasa utashtuka.
Wacha nikae vizuri.
Utashtuka ingine.
Hapa kuna mambo.
Sasa tumemaliza sasa corona ikakuja ikaingia 2020.
Eh. Eh.
Corona ikakuja ikaingia 2020 Januari, corona ikaingia, tukasikia Eldoret sijui corona imeingia kesi moja sijui nini mbili tatu, Magoha funga shule.
Mm.
Wakafunga shule.
Mm.
Tukaanza sasa mimi nikasema Western siwezi rudi.
Eh.
Acha nibaki Murang'a nifanye nini? Nijitafutie kama mwanaume.
Yes.
Sasa hiyo kwanza acha nikurudishe nyuma. Unaona sasa ikifika second year
Mm.
mzazi alikuwa anatuma rent na upkeep, chakula nini nini.
Mhm. Yes. Mm.
Ikafika second year
Mm.
nikaachana kumuitisha pesa.
Yeah. Hii ya matumizi na nini?
Juu sasa nataka tu ajue niko shule. Unajua ukiacha kumuitisha kila kitu anasema huyu kijana yuko shule. Sasa akaanza, mimi nilikuwa namuitisha tu rent peke yake. Na unajua rent ni cheaper kuliko, ni pesa kidogo kuliko matumizi, unajua ni mingi sana.
Mm. Mm.
Nikasema sasa sitamuitisha matumizi. Unaona betting?
Mm.
Mi betting nilikuwa najua team hii ndio inaenda kuwin.
Mm.
Naamka tu asubuhi na chukua 40. Hiyo wakati ilikuwa 49 bob Betika.
Mm.
Naika 49 bob. Nikiwa nimelala hata sijajifunua blanketi, niko kwa kitanda.
Eh.
49 bob.
Eh.
Naeka. Hii najua ni dhao saba jioni niko nayo.
Eh.
Na inaingia. Mimi sikuitisha kuanzia second year, sikuwa naitisha mzazi upkeep.
Eh.
Pesa zinaingia kuingia, zinaingia kuingia, zinaingia kuingia na betting.
Na wakati ulikuwa high school, pesa zilikuwa zinaingia huko.
Zinaingia, inaingia huko.
So saa hizi venye umetoka.
Inaingia na betting.
Oh.
Inaingia na betting.
Mhm. Mhm.
Huko juu sikuwa na simu,
Mm.
wanatuma kwa basa na school message.
Mm. Yeah.
Sasa saa hizi juu niko na access na technology simu, betting sasa.
Mm. Mm.
Mi najua timu hii itashinda, hii itashinda, hii itashinda.
Yeah.
Na natosheka na ngiri 7 kila weekend.
Hey. So kila wiki uko na ngiri 7.
Ngiri 7. Kwanza ilikuwa inakuja ilikuwa inapenda kukuja 7749. Hizo ndio zinakuja, zinakuja, zinakuja. Nikiwa na pesa mingi nasema hii weekend hata sitabet.
Mm. Mm.
Nakaa hivyo juu pesa ni mingi sana. Na hizo pesa hazikuwa zinanisaidia.
Mm. Eh.
Unaona uko na pesa na hazikusaidii.
Eh. Mhm.
Ni kukula tu, starehe tu peke yake.
Mm. Starehe. Mhm.
Hiyo 2020 wakatuma kitu ingine. Pombe.
Eh.
Pombe ikaingia sasa.
Mm.
Wakaona huyu ni kama hatuwezani naye, acha tutume pombe sasa.
Eh.
Nakwambia nilikuwa nakunywa pombe ikifika saa 3 asubuhi.
Mm.
Unaona unaisingi kiu ya maji.
Mhm.
Maji na kiu inakuwa hivyo ya pombe.
Mhm.
Nilikuwa naenda na hizi pombe inaitwa keg.
Mhm.
Naenda na lita kama 3.
Mm.
Najaziwa hapo. Naenda kwa nyumba.
What? Unachapa kuchapa.
Nakunywa, nakunywa, nakunywa. Kesho yake. Na unajua niko na pesa.
Mm. Eh.
Kesho yake. Na ujue Magoha amesimamisha shule, hakuna kusoma.
Mm. Yes.
Sasa ni hivyo tu, hivyo, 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 hivyo. Sasa tukakaa, tukakaa, ikifika mwezi wa 10 hapo, Magoha akasema hii timetable inaweza kuwa affected sana, acha watoto warudi shule wafanye online.
Yeah. Yes.
Ikafika Thursday, siku fulani nikitoka mahali usiku, nikaanza kuhisi, unaona hiyo status ishatumwa,
Mm. Mm.
nikaanza kuhisi naona macho inaanza kufanya fanya hivi, ni kama ini kufunga nini nini, sioni vizuri.
Mm.
Hiyo Thursday usiku nikaenda kulala. Kuamka asubuhi,
Mm.
mwili imekufa upande mmoja.
Eh.
Hii jicho haioni, mkono haishiki kitu, mguu haitembei.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa hiyo nilikuwa na brother yangu alikuwa amekuja kunitembelea hapa.
Mm. Mhm.
Na sikuwa nataka kwenda hospitali. Ukitaka kujua mtu amerogwa, hataki hospitali.
Yeah. Mhm.
Wananiambia twende hospitali, nasema mimi hapana, sitaki hospitali.
Mhm.
Mimi sitaki hospitali.
Mm.
Mimi sitaki hospitali.
Mhm.
Lakini baadaye tukaenda, kufika hospitali wanatuuliza, wanatuambia, unajua ni private sasa pesa tu ndio walitukula.
Eh.
Kutuambia hakuna ugonjwa.
Lakini wewe ni mgonjwa saa hizi.
Mbaya.
Mm.
Lakini niko mgonjwa lakini appetite niko nayo.
Eh.
Unajua hizo vitu ziko ndani lazima zikule.
Eh.
Hizo mapepo lazima zikule.
Eh.
Sasa nakula chakula, naweza kula chakula kama sahani kama 4 hivi.
Eh.
Nataka tu kukula, kukula.
Mhm. Mhm.
Umai kula na unahisi njaa.
Mhm.
Juu wewe unakula hizo zinakula, unakula zinakula.
Yeah.
Sasa kitambo wewe chakula na unakula sana lakini unakonda vibaya sana.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio movie ikaanza sasa. Nikaenda Western. Juu nimesha sense ni nani anafanya, nani ameniroga.
Mhm. Yes.
Unajuanga, unakaa tu hivi unajua huyo ni mtu amenifanyia.
Mm. Mhm.
Ni mtu fulani ndiye amenifanyia.
Yes.
Nikaenda Western, nikaombewa hivi. Kufika kwa boma, kwanza before nifike nyumbani, nikaambia watu tuko nao, najua mahali penye naenda kulala kuna mtu atakuwa anakuja anazunguka nyumbani nimelala.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nikufika kwa boma tena,
Yeah.
mwili ikakataa boma.
Eh.
Nikienda kukaa mahali kama hapo, mwili inachemka. Nasema hapa kuna kitu.
Mm.
Nabeba kiti naenda kukaa mahali kama pale, mwili inatulia.
Mm.
Tena naenda kukaa kwingine, mwili unachemka.
Mhm.
Sasa unajua vitu roho sasa ndio maana kuua mwanadamu si kitu rahisi.
Yeah.
Kuua mwanadamu sio kitu rahisi.
Mhm.
Sasa ndio nikaenda hivyo hivyo, ikabidi nihame kwa boma sasa niende.
Mhm. Mhm.
Kuhama kwa boma kuenda kwa kinaango, kwa mama yangu sasa upande wa mamangu.
Mm.
Sasa hiyo si mzee amepeleka hospitali, wamenipea dawa za sukari.
Eh.
Juu ati mwili juu labda alikuwa anafikiria juu ya hiyo ugonjwa, labda alikuwa anaona ni ugonjwa yake ya kawaida. Juu sikuwa natumia sukari kuanzia 2011.
Eh.
Sikuwahi weka kitu yoyote ati sukari kwa mdomo. Sasa labda alikuwa anafikiria ni ugonjwa wake tu wa sukari.
Mhm. Mm.
Kufika huko kwa kina mama ananiambia wewe ni mtoto mdogo sana kutumia hizi madawa. Tembe nimepewa zile 11,500 zile
Eh. Eh.
za hizo pesa.
Mhm.
Kumeza, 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 sita asubuhi, sita lunch, sita jioni.
Mm.
Kufika huko
Mm.
nikachukua, mama akaniambia hii wewe ni mtoto mdogo sana kutumia hizi dawa.
Mm. Yes.
Nikachukua hizo dawa kwa choo.
Mhm. Mm.
Hiyo sasa nikatupa.
Ukatupa.
Hiyo sasa ndio ilibadilisha maisha yangu kabisa.
Mhm.
Imani yangu ikafanya nini? Ikapanda. Nikasema umaisumbuliwa na kitu na mapepo hadi ukakasirika.
We.
Unakasirika. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Eh.
Na spirit hazinanga huruma.
Eh?
Ati unashinda hapa na maombi ati Mungu nihurumie. Mungu akuhurumie aje?
Mm.
Ati unaomba Mungu akuhurumie?
Mm.
Hapana.
Huwezi omba ati Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Ama ati mapepo ya kuona ati sasa imekutesa sana, iachane na wewe.
Eh. Mhm.
Hapana. Sasa ujue kwanza kuna mtu anatajirika juu ya wewe kuteswa.
Eh.
Wewe ukiumia, yeye ndiye anafanikiwa.
Mm. Mhm.
Unaonanga watu wengine ati wenda wazimu, kichwa ikiharibika sana ndio mtu sana anatengeneza mali.
Mhm.
Lakini kichwa ikipoa sasa ukue sawa, mali inarudi, biashara inarudi chini.
Mhm.
Sasa huko mama akanisaidia Bible nini, nilikuwa nasoma Psalms 69.
Mm.
Psalms 69 kila asubuhi nikiamka, Psalms 69 naenda mpaka Psalms 70 hivi, anasoma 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 anasoma.
Mhm. Yes.
Alafu pasta mwingine alikuwa ananiambia ukiona tu, ukisense tu hiyo hali, unajua unajuanga ikikuja, unahisi unaona kitu inakuja, hali fulani, mwili inabadilika, anza kukataa, sikutaki, na hiyo hali inaondokanga.
Mhm. Mm. Reject.
Inaondoka, inaondoka.
Mm.
Ndio maana in the book of Luke 9:19 inasema Mungu Yesu alipea hawa wanaume 72 vile walienda kutembea kuombea watu, aliwapea nguvu ya kukanyaga kila aina yoyote.
Mhm.
Hiyo nguvu. Sasa ukishaanza kunena, unajua unafaa kuomba kulingana na Biblia.
Yes.
Omba, unasema kama hiyo book nini Luke 10:19 inasema Mungu ametupea uwezo wa kukanyaga kila kitu ambacho hakitoki kwake.
Mm. Mm. Mm.
Na Matthew 15:13 inasema kila mti ambao Mungu hajahusika kuupanda unanyauka.
Yes. Kweli.
Uko na nguvu, uko na nguvu kwa kila kitu. Na hii mapepo haiwa give up.
Mhm.
Hainanga kukata tamaa.
Na ina huruma.
Hainanga huruma. Ati sasa kama umefukuza mtu ameenda amefika hapa, ati sasa huyu ameenda hawezi rudi. Mapepo inarudi. Unaona wana wa Israeli, Moses akienda kuwachukua, Farao alikuwa amewaachilia.
Mm.
Lakini after hao kuenda, Farao alisema nini?
Mhm.
Sasa tumeachwa hivi tutakaaje?
Yes.
Farao akafuata. Hivyo ndio inafunza watu. Adui huwa hakati tamaa, ana mchawi achoki, atakufuata hivyo, atakufuata hivyo kila wakati, kila wakati anakufuata.
Mm. Ako wewe na bamba. Bamba to bamba. Mm. Yes. Mm.
Na ukifunga hii anaendea hii, ukifunga hii anaendea.
Yeah.
Ndio maana wahubiri wengi, unajua shetani anapiganga wahubiri na nini? Hasira. Unaona mhubiri ameokoka lakini ako na hasira.
Mhm. Mm.
Akiwa ni mwanamke, wanaume. Akiwa ni mwanaume, wanawake. Wanawake sasa hii roho ya uzinzi na usherati, hiyo ndio inampiga tena.
Yeah. Mm.
Vitu zingine fitina sasa. Unaona kanisani fitina imejaa aje?
Mingi.
Mingi sana. Sasa shetani anakupiga na hiyo.
Mhm.
Na ukitaka kushinda ufalme wa giza lazima ukuwe pure.
Kabisa.
Ati kuna nini njia ingine hivi hivi, huwezi shinda, huwezi shinda. Anapata, unaona kuna pepo linakufuata kama la usinzi.
Yeah.
Linakufuata tu hivi hivi tu nyuma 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 nyuma, ingoje ufanye kitu fulani ipate njia.
Bamba to bamba.
Imekufuata hivi ipate njia.
Yes. Mhm.
Sasa nikakaa huko nyumbani, unajua nimelala chini karibu miezi karibu 3. Kukaa tu chini sifanyi kitu, afya imedhoofika kabisa hivyo.
Yes.
Sasa ikafika Januari.
Yeah.
Kwanza saa hiyo ni vile mzee amesikia nimeenda huko. Akasema simebakia semester moja, exam tu, lakini sasa ikabidi nilipe tena school fees.
Mm. Yes.
Akasema hata nilipia. Unaona sasa imeanza hivyo.
Yeah.
Sasa shetani amerudi nini? Kutenganisha familia.
Mhm. Yeah.
Na unajua kuharibu kanisa yoyote shetani anaanzianga wapi? Kwa familia ya pastor. Huko nyumbani.
Kabisa. Eh.
Akishagonganisha familia, kanisa imeanguka.
Yote.
Juu sasa wewe utahubiri aje? Na mshirika anasema ati Mungu anaponya, na kwa nini kwako kuko hivi?
Mm. Eh.
Mungu anaunganisha, mbona kwako kuko hivi?
Ama mpendane na yeye ana bibi.
Na yeye ana bibi.
Bibi alienda. Mm.
Sasa mzae akasema atafanya nini? Hata nilipia. Mimi nikarudi.
Mm.
Madha akatafuta njia ya kupata fare, mimi nikarudi Murang'a.
Mm. Mm.
Sasa kurudi Murang'a na kuambia sasa ndio movie ikaanza.
Eh.
Si simu walikuwa wanaweka status.
Eh.
Simu sasa nikizima nikienda mahali kibarua, simu nimeacha kwa nyumba.
Eh. Eh.
Simu inaashwa,
Mm. Eh.
Watu wanapigiwa na wakipiga tena wana receive.
Eh. Na sasa wewe umezima.
Lakini hawaongei. Mtu akipiga inajireceive lakini hawaongei.
Eh. Na wewe ulizima hiyo simu.
Na mimi nilizima simu nimeiweka.
Ukaiweka off. Lakini hao wenyewe wanafungua.
Wanafungua, wanapigia mtu lakini hawaongei, na tena mtu akipiga wanachukua.
Mm.
Kwanza kuna wakati nikafika kazini, mtu akaniambia kwa nini nakupigia simu na huongei?
Eh.
Nikamwambia simu gani? Mimi nikitoka kwa nyumba si nimezima simu, wewe unaongea na nani?
Eh. Eh.
Sasa si ndio jioni nikasema hii simu inapigwa na nilizima. Kufika hivi kwa nyumba kufungua, your usage for today.
Mm. Eh.
Safaricom ndio hiyo message imeingia. Usage na mimi sijatumia simu leo.
Eh. Mhm.
Sasa ndio watu wakaanza kunipigia simu wenye walikuwa wanapigiwa sasa.
Mhm. Mhm.
Wenye walikuwa wanapigiwa.
Mhm.
Ati wewe kwa nini unatupigia simu na uongee?
Eh.
Kasema mimi simu nilikuwa nimezima.
Mhm.
Sasa unaona monitoring spirit imeenda sasa level ingine, na kwa nyumba ukilala uoga.
Mhm.
Unajua mchawi anakupiganga na nini? Na uoga. Ukiwa na wasiwasi.
Fear. Mm.
Unaona ushago unakutanga mahali ati mzazi anasema, "Nyinyi ingieni kwa nyumba nani anapita."
Eh.
Hiyo sasa hiyo ni mbaya sana.
Mhm.
Mtu amekuwin.
Yes.
Acha uoga.
Mm.
Kuwa na ile nini? Ujasiri.
Akikuja na panga pia kuja na panga.
Na kunanga ati nisimkate, ati ukikosa kumkata sasa yeye hatakukata wapi? Wewe ukikosa kumkata yeye atakukata.
Ukikosa kumkata, yeye anakukata, si ndio?
Inakuanga hivyo.
Kwa sababu anasema huyu nikimwacha, yeye hataniacha.
Atanikata.
Mm.
Sasa ikakuwa hivyo. Kishu ingine sasa, kufuli nilikuwa nanunua kila siku.
Mhm.
Kufuli nanunua kila siku.
Mm.
Juu nikienda nikifunga nyumba, nikiweka ufunguo hapo, kitambo nifike kazini. Funguo haiko.
Eh, haiko kokote.
Haiko kokote. Jioni sasa inabidi nikirudi, niombe caretaker nyundo, nigonge kufuli, niweke kufuli ingine.
Mm. Mm.
Hivyo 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 hivyo. Sasa ikafika mahali nikaerefuka, nikajua hii kuna kitu inafanyika.
Mhm. Yeah.
Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Kufuli ikaanza kufungua sasa, ukakosa, ukaacha sasa kupotea.
Yeah. Mhm.
Sasa hiyo simu ilifika mahali simu nikaachana nayo, nikanunua ingine.
Yes.
Juu sasa walikuwa wananimulika kila mahali, kila mahali.
Mhm. Mhm.
Simu wanapiga, wana receive nini.
Mhm.
Kuna wakati tulikuwa tunalipa hiyo tu, hiyo mwezi tu wa Januari.
Mm.
Januari mwezi wa pili.
Mhm.
Tulikuwa tunalipa rent na M-Pesa.
Yeah.
Sasa unaona ukienda kibarua unaweka kama kazi yenye ilikuwa nafanya haikuwa kazi ya pesa kiasi.
Mm. Mhm.
Ilikuwa kazi yenye ikiwa chini sana kisiku ni 800.
Ish. 800.
800 ikiwa kazi haiko sawa.
Hiyo ni kwa siku.
Haiko sawa yani.
Wa.
800. Nilikuwa nasukuma rent, nikiona imekaribia tarehe 20 na kitu naanza kusukuma, naweka 500 kila siku. Hata dhao hivyo hivyo kila siku.
Yeah.
Ndio ifike ngiri tatu nifanye nini? Weekend ikifika nilipe rent.
Mm.
Weekend kutoka kazini kufika kwa nyumba, line haziko kwa simu.
Eh. Zote.
Line zote haziko.
Eh. Na zilikuwa?
Zilikuwa asubuhi nikia, si ndio natumanga rent hapo. Nikaenda nikaswap line, pesa ziko bado.
Eh.
Pesa ziko. Nikakimbia hiyo jioni kwenda kuswap line ndio nifanye nini?
Eh.
Nilipe rent.
Mm.
Pesa ziko hazijaenda mahali.
Lakini hazitoki.
Pesa ziko zenye ziko hizo tu zenye nilikuwa naweka ziko.
Eh. Eh.
Lakini si nikwambia line sasa imepotea kwa simu. Na si ati simu nimepata ikiwa imefunguliwa imewekwa huko kifuniko nini.
Mhm.
Simu iko tu hivyo. Imefunikwa vizuri lakini laini hakuna.
Eh. Kwani walikuwa wanatakanga nini? So walikuwa wamekufanya we ni agent tu.
Bila kujua.
Wewe ulifanywa agent bila kujua.
Bila kujua. Na kuna watu wanatumika hivi.
So hata ukiwa watu unaua but hujui kwa nini unawaua.
Ujue. Si ndio nimekuja sasa ni Mungu ananipea revelation juzi juzi.
What?
Mungu anakufungulia, anakufungulia, anakuambia, unajua vile ulikuwa unafanya hivi? Kulikuwa hivi. Ndio sasa unakuta tu mtu vile umemuua hivyo, lazima umake sure kitu yenye iko ndani yako ndio ipate utulivu.
Mm.
Lazima uende umuone uconfirm ndio huyo.
Amekufa. Na sasa hata hii mambo.
So wewe ulikuwa initiated, ukaanza kuua watu, ukakuwa agent of the devil bila kujua.
Bila kujua. Bila kujua. Na nilipelekwa wapi? Kisumu.
Hey. Hey.
Mimi nilikuwa nimezikwa Kisumu. Kisumu Lake Victoria.
Wewe ulikuwa umezikwa.
Haya, huko sasa ndio nianze kutumikia.
Oh, ulienda kwanza ukazikwa?
Unazikwa kwanza soul. Unajua soul ndio inakuanga, unaona simu software.
Eh.
Software ya mwanadamu ni soul.
Oh, ulienda ukazikwa kwanza, ndio sasa ukaanza ukatumika.
Soul yangu sasa ipelekwe huko. Waifanyie vile wanataka kwa mto. Unajua kuna kuanga na Marine Kingdom.
Oh, kwa mto. Eh, Marine Kingdom.
Sasa hiyo Marine Kingdom ndio ina shughuli.
Eh.
Sasa hii Marine Kingdom inakuanga kwa uchawi, inakuanga superior kabisa.
So your soul ndio ilienda Marine Kingdom.
Inaenda huko.
So ikaishughulikiwa ndio ikarudi ndio ukaanza kufanya sarakasi.
Yeah, sasa irudi ianze sasa kufanya kitu yoyote.
Oh,
Unajua mtu anaweza kuwa soul yake, soul ilikufa.
Mungu atusaidie.
Unaona mtu ati wanamuua pole pole.
Eh.
Soul wanazika kwanza, wakitaka kukuua wanachukua soul wanaizika.
Mhm.
Wakishaizika sasa wewe ni mkebe tu unatembea hapa.
What?
Wewe ni mkebe tu unatembea hapa. Huwezi kuwa na vision yoyote.
Eh, soul ikienda sasa wewe ni wewe uko tu.
Hauna vision, sijui ati kesho nafaa sijui ati nianze kutafutia watoto wangu school fees. Haunanga hiyo.
Ama it next week nitaenda pahali fulani.
Ama hii mwaka ikiisha nafaa nikuwe na kaploti mahali.
Ama by the way napanga Mungu akinisaidia sijui nini. Hakuna vitu kama hizo.
Hakunanga vitu kama hizo. Hakunanga. Kwani unadhani hao watu ukisikia ati mtu anaimba kitu yenye hata hajui, unadhani yeye anaimba?
Mm. Mm.
Hapana. Si yeye anaimba, wanampea masharti.
Mhm.
Na usipopata fuata watajua vile watakuondoa.
Mm. Sema sharti yako ilikuwa gani? Uwe na umuone.
Sasa mimi ilikuwa nimuue, niende ni confirm na ni make sure kitu yote mahali penye kuna event ya kanisa, hiyo mitambo isifanye.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Wewe ni kuzima tu.
Hiyo nini ichomeke ama ianze stima kupotea.
Mhm. Eh.
Mnakuja system mmepanga kila kitu hivi na inachomeka.
Unasababisha tu stima imepotea.
Kitu yenye hamwezi tengeneza ama labda mnunue mpya.
Eh.
Si ati kitu mtaita fundi atengeneze.
Mm.
Na ikiwa crusade imeisha hivi.
Eh, kama mitambo imeisha wataomba tu kwa midomo.
Crusade imeisha hivi. Imeisha hivi. Sasa mimi nilikuwa nimepelekwa wapi?
Mhm.
Kisumu.
Mm.
Lake Victoria.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Na sina hata si ati nilipelekwa na mchawi.
Mm.
Ni bishop.
Bishop ndiye alikupeleka Marine Kingdom.
Bishop. Bishop ndiye amenipeleka huko.
Eh, umefanya nikashtuka.
Nakwambia story hatujaanza. Ni bishop ndiye amenipeleka huko. Na unaona mabishop wengi, sisemi ni wote, lakini unapatanga mabishop wanapenda kufund ama kusupport mpira.
Eh. Mm. Mm.
Unaona saa kukiwa Disemba nini, unaona ati ako sijui na klabu fulani anaisupport huko ushago ama mahali fulani, yeye ndiye anatoa mpira, anatoa jezi, anatoa pesa.
Mm. Mm.
Unadhani ni nini?
Mm.
Unajua kuna wakati betting, mimi nilikuwa na bet sana.
Mm. Mhm.
Lakini Mungu kuna wakati nilikuwa delivered, kuna vitu zilinitoka.
Mm.